Beside you, you will be distracted and you forget the role or you forget what you are doing, that my work was to focus. So this morning, our work is to focus. And we are focusing on nobody else, but we are focusing on Jesus Christ, the author and finisher of our faith. Yeye ndiye chanzo cha uhai wako. Yeye ndiye anayebeba ahadi zako. Yeye ndiye amebeba kila kitu chako, my sister Caroline. He is the one having everything that you desire. So he's charging us today, we focus on him alone. So as I said, kuna vitu vinaweza tokea vikusababishe ukuwe distracted from your focus. Things like problems. Na matatizo hayana budi kuja na wala hayatakosa kuja. They will always be there. Ukiomba hii ikipita, ingine inakuja. Ukimalizana na hii, ingine inakuja. The higher you go, the higher problems become. Hakuna siku shida zitaisha kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Zitakuja tu wakati Yesu atakuwa sasa asharudi, amemaliza, tumeenda na yeye. But so long as you are still on this world, on this earth, problems will always be there, my sister Lydia. Unamaliza tu na hii unafikiria sasa ndio sasa ingine inainuka. Hata kubwa kushinda ile ambayo ulikuwa umeshinda. Fear is another distractor. Uoga inakudistract from focusing to your author and your finisher of your salvation. Aliyeanzisha wokovu wako, aliyeanzisha maisha yako, uoga utakudistract. Another thing that will distract you. Do you know success also can distract people? Mtu anasema aje? If you are not well balanced, kama hujajielewa na hujajiwekea misingi vizuri, unaweza faulu katika maisha na ukatoka katika ile imani ambayo ulikuwa nayo. Ukasema chenye nilikuwa nataka si nimepata. Sasa wacha nipige shughuli zangu. Si ni kazi nilikuwa nataka na nimepata. Sasa wacha mimi. So you now excuses will be every day. I am busy, I am busy. I am busy, I am busy. It now becomes a song. But at first you are focusing. So success also can distract you from focusing. People's opinions also is another distractor. Maoni ya watu. Na kama unataka usiwahi kufika kwenye unaenda, penda sana kupata maoni ya watu. Si hata Yesu alijaribu, anauliza nani? Anauliza mwanafunzi wake, watu wanasema mimi nani? Wewe ulisikia majibu yenye alipata? Speak well of you. Hakuna. But there is only one person ambaye this verse is charging us to focus on Jesus alone. Because he's the author and finisher of your salvation. Yeye ndiye amebeba wokovu wako. Kwa hivyo ukitaka kusikia watu wanasema nini kuhusu maisha yako, my friend, you will not go. Hutaendelea. Utasema tu basi wacha nilale tu, hata haina haja niendelee na huu wokovu. And also another thing that can distract you is worldly desires. Matamanio, yani matamanio ya ulimwengu huu. The way the world desires. Sasa ulimwengu unataka aje? Si mnajua vile ulimwengu unataka? And the worldly desires go hand in hand with your flesh or your body desires. Mwili unataka kule vizuri, mwili unataka ulale vizuri, mwili unataka uishi vizuri, mwili unataka starehe, mwili hautaki shida. Hii dunia inataka vitu vizuri vizuri tu. And you know now when it comes to things of God, there are things you have to sacrifice. Kama niyo chakula inafaa uachane nayo kidogo for the sake of Christ. Kama niyo kupumzika, sometimes you are supposed to come for kesha. Praise and worship. The time we jana na niona tulitoka hapa almost 9, And you are supposed to be here by 7. You see? So unasema ai mwili bwana imechoka bwana. Ai mwili na inafaa na kuna ibada kuanzia saa hii mpaka jioni. Na kesho inafaa urauke job. You see, your body will now start speaking to you. No, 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 you have to rest. You have to rest. No, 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 this is too much. So such distractions can cause you People to remain focused on him. Praise the living God. Amen. So number one, focusing on Jesus, not the storm. Don't focus on storm. Because storms of life, mawimbi yako. When Peter the apostle, wakati alimwona Yesu akitembea juu ya maji na akamuita, akamwambia Peter, kuja, kuja. Hallelujah. When you read that verse in Matthew chapter 14, verse 29 there, eh? Wakati Peter started walking, Peter was just walking well. Alikuwa tu sawa because alikuwa amefocus kwa Yesu. Si yeye ndiye ameniita. Na kama yeye ametembea pia mimi nitafanya nini? Nitatembea. So at first Peter was going. Peter akawa anaenda, he was focused. But the moment aligeuza tu macho yake akapeleka focus kwa maji, kwa yale ma waves zilikuwa zinafanya, that is when everything got distracted. That's when everything iliharibika. Hapo ndipo alianza kuzama. So focus on Jesus, not the storm. So when Peter the apostle walked on water towards Jesus, he was successful as long as he kept his eyes on Jesus. So as long as you have kept your eyes on Jesus, you will walk over the storm. But as long as the moment you look at the wind, the moment you look at the waves, you will begin to sink. So ask yourself, when do I start sinking? You have the answer. The moment I get distracted, the moment I stop focusing on who called me. It is Jesus who called him. It is him who said, Peter, come. Come to me, come. The author and the finisher of our salvation is calling you, come. Come, my brother. Come, my son. Come here, my daughter. But now, the people's opinions. I'm not very sure because I can't quote or I can't put my words in the Bible, but I am very sure those who are with Peter walianza kumwambia, we, ona hiyo mawingu, ona hiyo, ona hizo waves, we utaweza kweli? The voices. At first Peter was focused. So sometimes at first, my sister, my brother, huwa umefocus. And every time you begin a journey, wakati unaanzanga, hata kama ni project, hata kama ni marriage, hata kama ni kukula, anything you begin, people begin with focus. Ukianzanga tu kukula, una focus, hata hutaki mtu hapo. Una focus kwanza hapo, chumvi imetosha, kuko sawa, si ni ukweli? But the moment now you start distracted, mimi nilipewa paji, na yule alipewa kichwa. You start getting distracted. Now pale unaanza vitu zinaanza kuingia katika appetite yako. So even in your appetite for salvation, if you want to press on in this journey of salvation, if you want to go far, if you want to reach where God has instructed you to reach, focus. Mwambie jirani yako, focus.
Focus.
So when we focus on problems, we will lose our faith. Ukifocus shida zenye unapitia, utapoteza imani. Kwanza utaona hata hakuna Mungu kwa hii dunia. Kwanza utaona hata haina haja ya kuomba. Utafika mahali useme hata haina haja ya kwenda kanisa, kwa sababu kila siku ninaomba na hizi shida haziishi. My friend, if you focus on problems, you will lose faith. Na nimekwambia kwa taarifa yako, hakuna siku problems zitaisha. Kama unakuanga ukiomba Mungu nisaidie shida ziishe, hazitawahi isha. They are there to keep you focusing. Si nimekwambia pia success itakudistract. Yes, because wakati hizo shida zitatoka mama kadeni, utasahau kuomba. Na hizi shida ni nzuri, zinakusongesha kwa Mungu. Mateke ya chura ni mazuri. Teke kwa chura ni baraka kwake, kwa sababu linamsongesha wapi? Hatua. Kama angeruka viruko vikumi, umemrukisha hata umempeleka mbele. So we take problems are good. They keep you on toes. Praise God, church.
Amen.
So when we focus on Jesus, you will overcome.
Everything. Kwanza hata utaona hiyo shida. Watu watakuwa wanakuuliza, wewe haunanga shida? Wewe upitiangi shida? Mtu akikuona hivi haoni kama hicho, mtu akikuona hivi hawezi jua kama unapitia shida. But if somebody moves close to you, he or she can tell kweli kumbe kuna shida kwa hii dunia. Even that man, our president, akiwa tu pale state, ako tu na mashida zake. Lakini kwa sababu amefocus. Amefocus. Tunajua tunaenda wapi? Singapore. Yeye amefocus. Opinion za watu yeye hashtuki. Watu wenye flood zimetokea hivyo watu wamepiga mawe sana. Anasema hii ndio Singapore. Is this the way to Singapore? But yeye anasema tu tuna That's the faith. That's the faith. If you want to go spiritually, if you want to grow in your salvation, you have to focus not on your problems. Number two, avoid spiritual distractions. So the world is full of distractions. Sin is everywhere. Worries are everywhere. And temptations are everywhere. But when you read that, hebu nipatie verse 1 of that Hebrews chapter 12, verse 1 anasema nini? Part B pale chini. Hiyo tu verse 1 ya hapo juu. Avoid spiritual distraction. Unaona ile part B? Eh? But wacha tuanze tu moja. Therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with what? Endurance the race that is set before us. So there is a race set before us. So we are being told that let us lay aside every weight. Those people tulikuwa kwa kesha, nilikuwa nawaambia kwamba huwezi ibuka mshindi atukimbie ukuwe mshindi kama unakimbia na mizigo. Mizigo ni mizito. Hauta focus kumaliza hizo mbio, uta focus on the weight that you are carrying and they will drag you behind. So on the race to run this, for you to focus, avoid spiritual distraction. And number one spiritual distraction ni dhambi. Dhambi ni mzigo mkubwa sana. Hii ndio dhambi wanasema kwamba mwenye dhambi hufukuzwa pasipo nini? Hukimbia pasipo kufuata. Hakuna mtu anamfuata, lakini mwenyewe unakimbia tu. Is a weight. Mwenyewe unajishuka, yani mwenyewe unaona tu unakimbia, unatoroka tu, no one is running before against you. Hakuna mwenye anakutorosha. Sin is a spiritual distraction. Worries, wasiwasi, wewe itakuwaje? Wa hizo worries, eh? And temptations, majaribu. Those are spiritual distraction. So for you to avoid this weight, pray continuously. Wakati unaomba, huo mzigo kama ni mzigo wa dhambi, kama ni huo ni unaanza kuwa rahisi. Yesu anasema kwamba jifunzeni, vaeni nira, vaeni, utwaeni mzigo wangu. Maana mzigo wake ni mwepesi. Eh? Read the word of God. My friend, the only book you can read and get encouraged is the word of God. The only book you can read wakati tumekosa kutiwa moyo na mtu yoyote. Some of us we are like, hata sijatiwa moyo hii wiki. Mwezi unaisha hata hakuna mwenye amenitia hapo moyo. Sasa sijui moyo wako unataka tu itiwango kila siku. You can encourage yourself. David encouraged himself in the Lord. Bwana asifiwe. Because the one you are waiting for to encourage you is also waiting for somebody else to encourage him. Also, yani hiyo chain iko hivyo. And you know this men of God need encouragement. Even than you, than us. Kwa sababu wanahisi kuchoka, wanahisi kuna pastor mmoja alipeana microphone akasema sasa kuanzia leo. Wewe endeleeni mnaimba. We don't know where that man of God alifikia mpaka akafikia that decision. Bwana asifiwe. So wewe usikae tu pale, hey, Yaani hata hii mvua imenyesha na hata bishop hajapiga tu simu aulize kama maji imeniingilia kwa nyumba ama bado. It's a distraction. So you come to the service. We think you have come to be blessed, but wewe umekuja kutafuta ni sababu. Pastor Stella hata kunitafuta. Na ngoja tu Selida niulize nilikuwa wapi jana, nimpe jibu. Ulinitafuta? Hallelujah, church. I'm just encouraging you for the great work that God wants to do in your life. Nataka ni utoke katika hizo distractions so that you focus today. You receive what God has for you today. Walk in obedience. Itakusaidia pia kuavoid spiritual distractions. When you walk in obedience, walking in obedience does not mean you walk slowly. Kama chameleon. Ukinyenyekea sasa, mimi natembea kwa unyenyekevu, mimi ni mnyenyekevu sana. Na ukienda kusalimia Emmanuel pale unamsalimia, kama umeipaka unaongeza mkono juu, wait. That is not obedience. That is not obedience. Obedience inatoka ndani. It is not what you see from outside. Bwana asifiwe. Number 3, remember your goal. For you to focus, remember your goal. Lengo lako ni nini? What is your goal? By the end of this year, unafaa mimi sasa kama Violet, niwe nimefika wapi katika maisha yangu ya wokovu? Eh? Sisi walimu tukiwa darasani tunaandikanga lesson plan. Say, by the end of this lesson, the learner must define reproduction. 2, yani uhakikishe within the 35 minutes wanafunzi wote, regardless of the levels, kuna wale fast learners, kuna wale average na kuna wale time takers. But the end of the lesson, Emmanuel, wao wamejua kudefine. So haijalishi what method you will use. So you will not use one method. Inamaanisha utatumia various methods of teaching. So kwa wale time takers inabidi waende kwa group. Unawa separate the fast learners and the time takers. So our fast learners ukishawafunza, now you go to the time takers. Uwafikie kabisa, uwaelezee. So that wakati kengele inalia, kila mtu amepata kitu. No, not slow learners. They take time. Time takers. Hallelujah. Yeah, there are people who take time to understand. Hata even as I teach, there's someone who is just taking time kuelewa huyu Pastor Violet anasema nini. Yeye hajui kuna shida kwa hii dunia. Anasema nisiangalie shida yangu. Yes, you will take your time, but the end of the time, by the end of the lesson or by the end of the day, utakuwa umeelewa, kumbe inafaa ni focus. Jipigie makofi. So, remember your goal. What does Paul say in Philippians chapter 3 verse 13? Philippians chapter 3 verse 13. Tuone Paulo anasema nini? Nisomee 13 mpaka 14.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
14 anamaliza kusema. Umefika 14? Yeah. I press toward the goal of the prize of the upward call. Hey, hii ni King James. Ingine inasema high calling. Eh? 13, hebu rudi 13. Huyu ni Paulo. Brethren, I do not count myself to have apprehended. But one thing I do, I do what? I forget those things which are behind. So past things, vitu vya kale, eh? They can make you not to reach your goal. Na wacha nikwambie vitu vya kale havisahauliki. Viko tu pale kukukumbusha. Ndiposa hata Mswahili akasema nini? Maji ya kale hayaachi kunuka. It will keep on smelling.
Your past, it is still there. But Paul anasema kitu kimoja, one thing that I do is I forget those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. Ukitaka kufocus, if you want to win, if you want to reach somewhere, my brothers and sisters, remember your goal. And as a believer, a focused believer, keep moving forward despite the challenges. Keep moving forward despite what happened yesterday. Keep moving forward despite what people are saying. Keep moving forward. Yaani wewe endeleanga tuenda. Ni kama yaani yule mtu anakuita na hata unajifanya hata usikii. Wewe unaenda. Because my target is by the kufikia siku fulani nafaa niwe nimefika mahali fulani. Kuna siku moja kulikuwa na mbio na Kobe akakuwa one of the participants. Alikuwa Kobe Chameleone. Akakuwa one of the participants. Na akawa na compete na kina Sungura. So you can imagine Sungura na Chameleone. Fast learners and time takers. Na wote inafaa wakimbie wafike finishing line. Wakakuwa wote on the starting line, on your marks. So what happened? Chameleone akasema hapa nitaachwa nyuma. So wakati mbio zikaanza, yeye akatoka tu mbio. So kwa sababu sungura ni kale kakakimbia, kakicheka, kakatoka mbio kakaenda. So akaenda akafika kwa mti fulani, akasema acha nipumzike kama bado nangoja wale time takers. Acha tu mimi akakaa. The good thing, usingizi kamshika huyo sungura, akalala. Chameleone anang'ang'ana tu, I have to reach my goal mpaka nifike. Akaenda, akaenda. Mungu naye ni nani? Mungu si Ramadhani. Akafika pale, akafika, akapata sungura amelala, akamdandia kwa mkia pole pole, akatulia pale. Sungura kuamka, yaani hata watu hawajafika, wacha nikimbie tena nifike pale mbele nipumzike. Tena akatoka mbio, pa, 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 pa. Tena akafika kwa mtu mwingine akasema wacha nipumzike, kitambo anifikie nitakuwa nishamaliza ile race. Akafika pale, Chameleone akatulia tu. So akangoja pia tena usingizi ikashika huyu sungura. Akalala. Kati akalala, Chameleone akasema acha nishuke sasa mimi nifanye. Yaani ilikuwa tu karibu afike. Chameleone akashuka, akaenda, akaenda, akaenda. Kilichomshutua sungura kwa usingizi ilikuwa ni kelele za ushindi, wakishangilia number 1. Akashtuka. Kwenda akapata Chameleone ametoka number 1. The race is not for the swift, but chances happen to them all. So long as you are focused. So long as you are focused. Na nimekwambia usijali the method to use. Tumia method yako so long as ufike mahali Mungu amekusudia ufanye nini? Ufike. Hallelujah.
Amen.
Let us be on our feet. So, your breakthrough. Wale ambao wameingia saa hii, jaribu kusonga mbele, tupatie tu ushers kazi rahisi. Breakthrough yako ama kufanikiwa kwako wewe, kufanikiwa kwako, kufanikiwa kwa mwito wako ama ushindi wako uko mbele yako na uko kwa mikono yako. Ni wewe utadetermine, ni wewe, you are the one who will determine whether I will win or not. Lakini ushindi uko kwa kila mtu. Wakati hawa wanyama walikuwa kwa starting line, ushindi ulikuwa kwao kila mtu. Ushindi uko kwetu kila mtu. Ushindi tumewekewa mbele. And that is why Jesus Christ did not choose whom to save. Akasema nitasave huyu, niache kusave huyu. He saved all of us. Hakuchagua. Hakusema nataka warefu tu peke yake. Alichagua kila mtu, kila kabila. Hata ukienda Masaini saa hii kuna watu wamejikusanya wanamwabudu Mungu na mashuka zao. He did not choose. So victory, breakthrough, your calling, your success is just ahead of you. So do not allow distractions to move your eyes from Christ. Distractions zisikutoe kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Distractions zisikutoe, zisitoe focus yako. Mungu anatafuta watu ambao wamefocus. Hao ndio Mungu anataka kuwork na watu kama wale. Noises are there, but don't listen to the voices. Praise the living God. Praise and worship team. Kelele ziko pale, shida ziko, matatizo yako, lakini usiangalie hiyo. Stay focused. So as we go into prayer this morning, I want us to pray that God give me a spiritual focus. Because you can imagine how many years have you been distracted? How many years have you been distracted? Miaka ngapi? Yaani unazungukia tu hapo. Hapo tu kitu kimoja tu hapo tu. Hapo tu. Eh? And yet there is victory ahead of you. It is distractions that are making you not to make a step. So I want us to lift our hands in prayer. Nataka kumwambia Mungu ya kwamba help me, give me a spiritual focus. Every distraction that is assigned to derail me from my destiny, Mungu aweze kuiondoa. Mungu akuondolee kila distraction zote ambazo zimeasainiwa wewe kutokufika katika destiny yako. Weka mikono yako juu. The goal. Paul says, for I forget those things that are behind. There are things that are behind you that are making you not to focus. Wakati unakuja kanisani usiangaliange mtu mwingine ati huyu anaomba, huyu anafanya nini, huyu mbona aombi. Focus. There are people who come to services and leave the way they came in because they don't focus. You will see a service as a normal service like the other one because you lose focus.